Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa siku ya pili mfululizo, wakazi wa mtaa wa London kule Nakuru walifanya maandamano kufuatia mauaji ya mkazi mmoja hapo jana aliyeripotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Wakazi hao walijitokeza na kuifunga barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Marigat wakitaka haki kwa marehemu Daniel Nderitu, huku baadhi yao wakijeruhiwa katika makabiliano hayo. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Makabiliano makali yalishuhudiwa baina ya maafisa wa polisi na wakazi wa mtaa wa London jijini Nakuru siku ya Jumanne baada ya wakazi hao kufanya maandamano kufuatia mauaji ya mkazi mmoja ambaye ametambulika kama Daniel Nderitu wa miaka 47. Nderitu alipigwa risasi Jumatatu wakati kundi la vijana walikuwa wakikabiliana na maafisa wa polisi baada ya watatu miongoni mwao kukamatwa kwa madai ya kuuza bangi. Familia ya marehemu iliandikisha taarifa na maafisa wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kabla ya maandamano hayo kuzuka upya, ambapo baadhi ya wakazi na wasafiri walijipata pabaya baada ya kupigwa mawe na waandamanaji.
Gari yangu already imegongwa. Already imegongwa. Unashindwa na mtu sasa, tuko Kenya ama tuko sijui wapi? Where are we headed to? I just came from Eldama Ravine. I was heading to Nakuru. I just wanted to do some businesses in Nakuru town. But now we are just, I don't know how I'll get out of this town now.
Jumanne, shughuli za biashara na uchukuzi zilisitishwa kwa muda kwenye barabara kuu ya Nakuru Marigat, wakazi hao walipoifunga wakidai haki kwa Nderitu, licha ya maafisa 10 wa polisi waliokuwa kwenye operesheni ya kuwakamata washukiwa wa uuzaji wa dawa za kulevya kukamatwa kwa uchunguzi zaidi. Maafisa wa polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji hao, wengine wao wakionekana kujihami tayari kuwakabili maafisa wa polisi. Maji yalipozidi unga, iliwabidi maafisa wa polisi kutimua mbio na kuondokea eneo la tukio, hii ikiwapa waandamanaji fursa ya kufunga barabara hiyo tena kwa muda. Ken Gashuhi, KTN.
Kafu.